Na kiwango tulichocheza, walimu wanavyopanga timu, nimefurahi kiukweli, nimeridhishwa na matokeo. Mchezo ulikuwa mgumu, kwanza ni klabu bingwa barani Afrika. Hawa Atasola wa Djibouti walifunga Simba msimu uliopita kwenye mechi ya kirafiki pale Uhuru. Kwa hiyo mpira wa Djibouti umekuwa sio kama ule ambao tunaujua. Leo wenyewe mmeona Asas walivyoonyesha kiwango kizuri, lakini ni ukubwa wa Yanga ndio umeamua game. Wachezaji wa Yanga ndio wameamua game. Kulikuwa kuna changamoto kwa wachezaji wetu kwamba unajua wachezaji waliondoka Yanga wakina Bangala, wakina Kisinda, Bernard Morrison, Mayele, wale ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hata watu mawasajili wakiangalia rekodi ya nyuma Yanga imetoka kucheza fainali, ni lazima watakuwa wana wasiwasi kidogo, lakini benchi la ufundi linapambana sana kuwatengeneza wachezaji wetu. Unaona kila mechi wanazidi kubadilika. Hii ni mechi karibia ya nne kutokea kwenye wiki ya Mwananchi mpaka leo, unaona kikosi kinazidi kubadilika, wachezaji wanazidi kuwa na uwezo mkubwa kila siku. Kwa hiyo tunafurahi kuona timu inabadilika kila siku. Napenda hicho kitu, lakini pia nafurahi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, napenda timu inavyocheza kwa pamoja. Kwa hiyo naona kabisa mbele kuna kitu tunaweza kukifanya.
Okay, tuambie baada ya kuona performance nzuri kwa wachezaji na umesema umeenjoy, unaiona wapi sasa Young Africans? Huu ni mchezo wa kwanza kwenye klabu bingwa lakini ni ya mkondo wa kwanza pia.
Kwanza nikiangalia kwa mbali naona tunakwenda fainali klabu bingwa kwa sababu huku ni mwanzo na sisi tumepata advantage. Mimi nimefurahi sana kwa timu yetu kuweza kuanzia chini kwa sababu wachezaji wengi ni wapya. Lazima wazoeane. Ili wazoeane lazima kutokee mechi nyingi. Hizi mechi za kwanza zinatusaidia sana kupima nguvu kikosi chetu na kuweka sawa makosa ambayo yanakuwa yanajitokeza kwenye michezo. Kwa hiyo tuna mechi hapa ya ligi, tuna mechi hizi za hatua ya awali. Baada ya hapo ndo tutakwenda kupambana na kati ya Otoho na wale El Merreikh ambao mpaka sasa hivi wako goli 1-1. Half time nimetoka kuangalia atakayepita, sisi tumejiandaa kwa ajili yake kwa sababu tutakuwa tumeshapata mechi nyingi, wachezaji watakuwa sawa sawa kukabiliana na timu yoyote ile. Wenyewe mnaona timu yetu inavyocheza, kila mchezaji akiingia anaitaka mechi, anaonyesha uwezo mkubwa, lakini Profesa Gamondi na benchi zima la ufundi wanapambana sana kuwaweka sawa wachezaji, kitu ambacho kwa mechi ya tano kuna mtu atakuja kufungwa hata goli 6 hapa kwa sababu timu inacheza pasi nyingi, nafasi ndio tunatengeneza, tunafunga magoli. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinahitajika kwenye timu. Kwa hiyo mimi naona fainali tunaweza tukafika na vikombe vilivyobaki tutavitetea. Ngao tulipoteza kwa sababu sidhani kama tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa ngao, kwa sababu ngao imetuletea usumbufu kwenye paredi mara kadhaa. Mara ya kwanza imewahi kutuletea usumbufu pindi tunapokuwa tunatembea na makombe yetu kwenye lile gari la kutoka Uganda. Ile ngao ina yenyewe na matairi kama inatembea hivi. Sasa mara ya kwanza tukasema ngoja tuifikirie mwaka unaofuata, tukaichukua, lakini kuna mchezaji ataka kudondoka kisa ngao kwenye gari, kwa sababu dereva ikata kona na yenyewe anakata kona, ngao kama ile unaachana nayo tu, haina manufaa.
Lakini tulikuona kama ulikuwa unalia kule Tanga.
Hamna, sio mimi.
Ni wewe.
Sio mimi. Siwezi kulia.
Leo unasema ngao mlikuwa mbona kwenye mipango nayo kweli?
Haikuwa kwenye mipango kwa sababu imetusumbua sana. Muulize hata mchezaji wa Yanga hata mmoja. Mwambie vipi kufanya paredi na ngao, atakwambia ngao inasumbua sana. Inatembea na yenyewe kama ina matairi. Amnaga kombe la duara duniani. Kwa hiyo hata Man City tumegundua kwa nini waga wanapoteza ngao. Ni kwa sababu ngao haitulii kwenye paredi. Tunataka makombe yale yanaokaa. Kwa hiyo kombe ambalo linasimama ni kuanzia lile la klabu bingwa barani Afrika, ndio maana umeona tunashinda. Lakini ligi kuu NBC tunalitaka lile kombe linatulia kwenye paredi na hilo la FA. Ukitaka kujua Yanga ni hatari, njoo kwenye hizi Yanga, klabu bingwa, FA na NBC Premier League, ndio vitu ambavyo tunavitegemea.
Lakini Akili, unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu mkifikia kwenye hatua kama hii kwenye klabu bingwa tu, mseme msimu uliopita mmeanza hivi hivi, watu walikuwa wanasema nyie ni timu ndogo ndio maana mnaanzia hivi. Wenzenu wakubwa wametulia, wanasubiri kila kitu kimeshakuwa sawa ndio wanaanza kwenye mashindano. Kwa kauli hii nyie waga mnaichukuliaje kama mashabiki wa Yanga?
Asi tunachukulia kama sehemu ya utani tu. Kwenye utani wako sahihi, lakini kwenye uhalisia si kwetu inatujenga. Unajua kuanzia awali unapata mechi ambazo unaiseti timu. Hauwezi kuseti timu yako kwenye mechi ngumu hata siku moja. Raundi ya kwanza mechi huwa haziwi kama raundi ya awali. Kwa hiyo awali unapata Mechi ambazo unaweza ukaseti timu yako, unaweza ukaanzisha mifumo hii, ikikataa unabadilisha haraka haraka na unapata magoli. Na unakuwa unajua kumbe nikifanya hivi nakosea. Kwa hiyo unapata muda mwingi wa kujiuliza kwenye timu yako. Lakini pupa huyu hapa Mamelodi unaenda wapi? Atakuadhibu, ukikosea atakuadhibu, utakosa muda wa kurekebisha.
Akili maka.
Yanga kupata hizi mechi za awali, sisi tumefurahi. Japokuwa kuna watu wanaona kama sisi ni wadogo, lakini sisi sio wadogo. Tumefika fainali. Timu zote za mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara zote, timu ya mwisho kufika fainali ni Yanga, hakuna timu nyingine. South Africa sijui wapi, kote sisi ndo timu ya mwisho kufika fainali ya CAF. Kwa hiyo hakuna timu ambayo haitujui. Timu zote za watu weusi, Yanga ndo ya mwisho kufika fainali kwa mara ya mwisho, hakuna timu nyingine. Kwa hiyo sisi ni wakubwa, kila mtu anajua na tunajua tupite njia gani ili tuende fainali. Hata msimu uliopita tulianzia chini tukaenda fainali. Kwa sasa hivi tumeanzia chini tunakwenda fainali tena.
Unaonaje sasa kituo kinachofuata sasa hivi ni kuwavaa KMC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na utakuwa mchezo wenu wa kwanza. Unaonaje maandalizi labda kuelekea kwenye mchezo huo na licha ya kwamba mnapata ushindi?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini ushindi ni lazima. Mchezo utakuwa mgumu, ligi haizoeleki. Hata ukifanyaje ligi haijawahi kuzoeleka. Kwa hiyo tunajua kabisa wenzetu wana pointi 6, wameshinda, wengine wamefungwa. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwa tahadhari kubwa, lazima tushinde, haijalishi magoli mangapi, lakini pointi 3 lazima tuzihitaji. Kama tuna lengo la kutetea makombe yetu yote, ni lazima tushinde mechi. Hauwezi kutetea makombe bila kushinda game. Kwa hiyo tuna mlima wa kupanda. Mechi yetu ya kwanza itakuwa na pressure kubwa. Tutacheza hapa, itakuwa Jumanne nadhani tarehe 23. Tutamenyana na KMC. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu. KMC wamejipanga, na sisi pia tumejipanga. Lengo letu ni kutetea makombe. Ni lazima tuwafunge KMC. Yaani KMC alipo akae akijua kabisa kwamba tunaitaka mechi na ushindi ni lazima. Tuna risasi za kutosha, tuna silaha za kutosha kuelekea kwenye mchezo ambao utafanyika tarehe 23. Ni lazima tushinde.
Unadhani kocha Miguel Gamondi kutumia double striker huwa anaashiria nini katika mechi husika anayoiendea?
Gamondi anatafuta mifumo sasa hivi kwamba ni mfumo gani utakuwa silaha kwake. Kwa hiyo ili upate mfumo mzuri ni lazima upate mechi nyingi. Na hizi mechi ndio unazozizungumzia, tunacheza kimataifa, tunakwenda kwenye ligi mpaka pale atakapoona silaha yake ni nini, kuwa na double striker au kuwa na striker mmoja. Kwa hiyo sasa hivi bado anaseti timu yake, ni kocha mpya. Kwa hiyo anaseti mipango yake ambayo itampa magoli kiurahisi zaidi. Ndio maana unaona anapambana kila mbinu, anaweka mbinu hii, anaweka mbinu hii, kuna wachezaji anaanzisha nje, kuna wachezaji anaanzisha, ili mradi aweze kupata matokeo mazuri, ili mradi aweze kufunga magoli. Kwa hiyo mimi naona ndo hicho ambacho kitu kinamfanya atumie double striker, lakini atakapoona ufai mfumo ataweka single.